Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia application ya PowerPoint. Katika video hii ya leo kuna kitu kimoja nahitaji kuweza kufahamisha, ni muhimu sana kuweza kukielewa na vile vile kina msaada mkubwa sana katika application hii ya PowerPoint. Kitu chenyewe ni kuwa kitakusaidia wewe kuweza kugawanya hizi PowerPoint presentation ambazo unaziandaa katika application hii ya PowerPoint katika sehemu mbili, tatu, unaweza kufanya hivyo. Na hii ina msaada gani? Kwa mfano, upo na presentation yako ambayo umeitengeneza ina slide zaidi ya 60, okay? Na wewe unahitaji kufanya kazi na slide ya kwanza, slide ya 15, okay? Sasa kazi ambayo unahitaji kufanya, unahitaji kulinganisha pengine slide ya kwanza na 15, kuna vitu unahitaji viweze kupangikana kama vile ambavyo slide ya kwanza inaonekana na ya 15 ionekane hivyo. Sasa instead ya kuweza kwenda slide moja moja kama tulivyozoea, mfano slide ya kwanza tukaweka, tukapangilia, halafu tukaachana na slide ya kwanza tukaenda na katika slide ya 15 tukafanya kile kitu ambacho tunahitaji kufanya. Kuliko kufanya hivyo, utatumia hii feature ambayo nakufahamisha leo katika Microsoft PowerPoint na itakusaidia wewe sana. Feature zenyewe inapatikana katika tabu ya View. Ukikliki hapa kuna sehemu hii ya window. Sasa hapo una uwezo wa kuigawanya hii PowerPoint presentation yako katika window zaidi ya moja. Unaweza kuwa na window mbili, tatu, na kila window kafungulia slide yake ikiwa na presentation moja hiyo hiyo ambayo unaitengeneza kwa muda huo, na hii haitofanya duplication ya hiyo faili yako. Okay? So kwa mfano mimi nipo katika slide ya kwanza na nahitaji pia nifanye kazi na slide ya tatu. Okay? Sasa instead ya kuweza kufanya kwanza slide ya kwanza alafu nika click slide ya tatu nikafanya humu, nahitaji zote ziwepo katika screen yangu, kwa hiyo zote nizione, huku iko slide ya kwanza na huku iko ya tatu. Kwa kufanya hivyo utakuja katika tab ya view, utakuja katika hii new window hapa. Okay? Utakliki hapo. Ukiklik tu itafungua window mbili. Na ili kujua kama zimefunguka window mbili, cha kwanza ukiangalia katika jina la hiyo faili yako uliyosevia utakuta kuna colon alafu kuna 2, maana yake hii ndio faili ya pili ambayo ama window ya pili ambayo imegawanywa. Lakini pia nikija huku chini katika taskbar naona ziko mbili sasa hivi, maana yake ile new window imefanya kazi. Na ukiangalia hii ya kwanza inasomeka 2 colon 1, okay, katika ile jina la hii faili yangu ya presentation ambayo naiandaa katika PowerPoint, lakini hii inasomeka 2 colon 2. Nadhani umeweza kupata hiyo picha. Kwa hiyo hii ya kwanza ndio hii ambayo tulikuwepo katika view tukaclick katika new window, lakini hii ya pili ndio hii ambayo imegaiwa hiyo new window na tupo katika tabu ya home. Nadhani umeweza kupata hiyo picha. Sasa ili kuweza kuziweka vizuri na ukaziona vizuri, kuna njia kadhaa. Kuna njia ambayo unaweza kutumia katika Microsoft Window tayari wameweka, pengine ukachukua ukaweka hapa katika kasa yako hapa, ukaclick hii ukaiweka upande huu na ile nyingine ikakaa upande huu huku. Kwa hiyo hii ni ya kwanza 2 colon 1, lakini hii 2 colon 2 ni ya pili. Kwa hiyo huku naweza kuweka slide ya tatu nikaiona, na hapa ikawa slide ya kwanza, nikawa nafanya nazo kazi wakati mmoja. Okay, pengine nalinganisha object zangu huku na huku, vyote naweza kufanya hivyo. Nadhani umeweza kupata hiyo picha ama umeweza kuelewa hichi kipengele kinafanya kazi gani haswa na kitakusaidia sana wewe katika matumizi yako ya application hii ya PowerPoint. So hapo unaweza kuweka change mbalimbali, na utakapoweka change basi automatic change itafanya kazi katika hiyo faili yako moja kwa moja. Okay, na utakapofunga mfano hii sehemu ya pili colon 2, okay, ambayo tulitoa kama ni window nyingine, tukifunga hii kama tuliweka change yoyote huku itakuwa ile change ime take effect, okay, na tumeweza kubadilisha. So sasa hivi tumekuwa na hii window yetu moja tu ambayo imekusanya presentation yetu kwa sababu ile tumeifunga. Lakini ili kuweza kuigawanya, kama unahitaji kufanya kazi na slide zaidi ya moja kwa wakati mmoja, unaweza kuja hapa katika tab ya view kama nilivyofanya awali, ukaclick katika new window. Sasa hivi instead ya kuja huku na kutumia zile features za Microsoft Window, basi unaweza moja kwa moja kuja katika ile ya kwanza hii hapa katika tabu hii ya view, ukaweka hapo ukaclick arrange all. Okay, ukiclick arrange all automatic zinajiarrange kama hivi, zinajipangilia, okay, katika hii screen computer yako.
Na unaona kama hivi, na una uwezo wa kufanya nazo kazi kwa wakati mmoja, ukachagua huku unahitaji kudeal na slide ya 7, lakini hii slide ya kwanza. So unaweza kulinganisha na kufanya vitu mbalimbali ambavyo utaona wewe kwa hapo unahitaji kuweza kufanya hivyo. Na pia una uwezo wa kupangilia, kwa mfano kwa kukliki hapa katika cascade, hii ya kwanza itakuwepo juu, ya pili itafuata chini, na kama kutakuwa na nyingine itafuata chini ya hii ya pili, kama hivi ambavyo unaona zilivyopangana. Okay, hiyo ndio cascade. So hivi ndivyo ambavyo unaweza kuzigawanya hizi presentation ambazo tunakuwa tunaandaa katika application hii ya PowerPoint na kufanya kazi kwa wakati mmoja kwa kufanya sehemu mbili ama tatu tofauti, na kuturahisishia sisi katika ufanyaji wetu wa kazi na kutusaidia pia kufanya mambo mbalimbali ambayo yatapendezesha kile kitu ambacho tunakitengeneza humu ndani. So una uwezo wa kufunga baada ya kumaliza hiyo window yako nyingine ambayo ulitengeneza, ukabakiwa na window yako moja na ukaendelea na zile change ambazo utakuwa umeweka katika window zile kule, pia zitakuwa bado zipo huku na utasave file yako, na hii nadhani itasaidia sana katika utumiaji wa application hii ya PowerPoint katika kuandaa presentation zetu. So asante sana, like video hii kama umeona hujaelewa vizuri, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment, ama kama umenielewa naomba uniambie unaionaje features hii, unadhani ina msaada katika kutengeneza hizi PowerPoint presentation, basi naomba uniambie katika sehemu ya comment, na usikose video ambayo itafuata. Kama bado huja subscribe channel yangu, ningeomba subscribe ili usiweze kupitwa na mafunzo yetu mbalimbali katika YouTube channel yangu. Asante sana.